Bwana Yesu apewe sifa. Mungu ametupa neema katika usiku huu wa leo ambaye umepata neema ya kunisikiliza. Kuna jambo Mungu anataka akuhudumie. Mungu huwa na kawaida akitaka kusema na mtu, huwa na kawaida lazima atumie watu. Inaweza kuwa ni ibada kama hii ya leo, Mungu anaweza kuwa amekusudia akuguse. Inaweza kuwa Mungu amekusudia abadilishe historia ya maisha yako. Sio aje akiwa mzima mzima, anaweza akatumia mtu. Hiyo ndo kanuni ya Mungu. Lakini nataka tuanzie mbali kidogo ili tuweze kupata maana halisi ya kitu ambacho nataka tujifunze. Kikawaida kuna matatizo ambayo huwa yana kawaida ya kuhama katika ukoo, na watu wengi wamekuwa wakipatwa na matukio na bila kujali kwamba mtu anapata tukio hana uwezo wa kufikiri kwa uharaka kwamba ili tatizo linaweza kuwa ndani ya familia. Kwa mfano, ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo sura ya kwanza mstari wa kwanza, Biblia Takatifu inatuambia kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo. Tunaanza kuona Yesu Kristo mwenyewe amezaliwa katika ukoo. Tunaanza kuona ana ukoo, na kwenye ukoo kuna watu pale, kuna Abraham, kuna Daudi, nani akamzaa nani, Yese akamzaa nani. Tunaanza kuona Yesu kwenye mlolongo, unaanza kuona kuna ukoo ambao ametokea. Sasa kila ukoo huwa unakuwa una tabia yake. Hakuna ukoo ambao hauna tabia. Na kila ukoo una tabia, na kila ukoo una mila zake, na kila ukoo una taratibu zake. Hakuna ukoo ambao uko neutral. Hawezi mtu akasema mimi ukoo wetu uko hivi. Kila ukoo, na ndio maana ukisema kwa mfano uende sehemu moja, labda useme uende naenda Njombe. Ukienda Njombe, ukifika kule utakutana kuna watu wanaishi na wanatembea kama wewe, lakini wana tabia ya tofauti. Unaweza ukasema niende Shinyanga. Ukienda Shinyanga kuna watu wanatembea kama wewe ila wana imani tofauti na wewe. Hii inatupa maximum gani au inatutengenezea picha gani ndani yetu kwamba tunaishi kwenye ulimwengu ambao kila mtu ana tabia yake. Ukienda kwa Wazanzibari wenzetu utakuta wenyewe lugha yao tofauti tofauti, au wanapenda sana kuvaa kanzu. Unaweza ukajiuliza kwa nini, lakini kwa mfano wewe Msukuma, Muhehe, Mbena, Mngoni, kuvaa kanzu jambo gumu sana, lakini wenzetu anavaa hata kama akitaka, imradi anafanya kazi yoyote, lakini ni masuala ya kiimani. Tunaanza kuona kila sehemu panakuwa pana utaratibu wake. Ndivyo ilivyo hata kiroho. Kwa 98% mtu anaweza kulisi tabia ya baba yake akawa nayo yeye. Kwenye 2% zinazobaki, hizi mbili hizi ni opportunity. Mtu anaweza kulisi tabia kutoka kwa wazazi, lakini inaweza kubadilishwa kwa kutumia mazingira, na mazingira yawe na nguvu ya kumfanya abadilike. Hizo ndizo ambazo zinakuwa zimebaki 2%. Sasa hata katika ulimwengu wa roho kuna matukio ambayo huwa yana kawaida ya kuwa yanahama, na yanapohama yanaweza kutoka kwa baba kwenda kwa mtoto. Kwa mfano, tumwangalie mtu mmoja anaitwa Ibrahim. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 12 utaanza kuona Mungu anamwambia toka wewe katika nchi hii nenda mpaka nitakapokuambia. Ukisoma kule chini utakuja kuona siku moja huyu Abrahamu anaenda katika nchi ya Misri. Wakati anaenda akawa yuko na mke wake ameambatana naye. Alipokuwa anaambatana naye akawaza kwamba mke wake ni mzuri sana wa uso, watu wasije wakamuua yeye ili wamuoe. Akamwambia, mke wangu, utafika pale utasema mimi ni kaka yako, ili iwe heri kwangu na iwe heri kwako. Tunaanza kuona hii ni habari fulani kwamba ni mtu wa Mungu, lakini anaenda kusema kwa namna ya tofauti, anaenda kuzungumza kwa namna ya tofauti, anaenda kusema tofauti na vile ambavyo uhalisia upo. Baada ya muda ukisoma Mwanzo 26 tunakuja kumwona na yeye Isaka anafanya tukio lile lile ambalo amelifanya baba. Tunaanza kuja kuona kuna mtu anaitwa Daudi. Daudi anakuja kuwa na watoto. Watoto na wenyewe Daudi, tunaona Daudi alidondoka katika dhambi. Tunakuja kuona mwanae Suleiman tena ikawa ni zaidi. Hii inatupa picha kwamba angalia hata watoto wote wa Daudi jinsi ilivyokuwa. Utaanza kuona hii inatupa picha maisha anayoyaishi baba yana asilimia kubwa sana na mtoto kuyalisi kwenye ulimwengu tuliopo. Unaweza ukawa una watoto 10, ila kwenye watoto 10 unaweza kukuta watu kadhaa lazima watakuwa na Hizo tabia zako au vifungo vya rohoni. Hata vifungo vya rohoni viko hivyo. Mtu mmoja anaweza akafungwa ila akawa ndo imefungwa familia nzima. Mtu mmoja anaweza akanenewa maneno kwenye kibuyu, baada ya muda kunenewa kwenye kibuyu, haya maneno yanakuja kutembea kwenye familia nzima. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo tukio lolote linalokupata, make sure unakuwa umejua kwamba hili tukio limeanzia wapi. Hilo ni jambo la muhimu, kwa sababu kuna baadhi ya matukio tunadili nayo, lakini kumbe chanzo chake yameanzia katika familia, na ni matatizo mengi sana. Kwa mfano, kwa wengine kutokuolewa, wengine kutokuoa. Kuna familia hazioi kabisa, familia hazijengi kabisa, baba hajajenga, shangazi hajajenga. Familia nyingine wote ni walimu, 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 wengine wakulima, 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 wakulima. Sisemi kwamba ni vibaya, ila unaangalia. Natamani sana mtu wa Mungu ujue kujitofautisha kwamba mimi sio kama wale. Ukipata neema ya kujijua hivyo, wewe ni mtu tofauti. God bless you. Mungu akubariki sana.